Ndio.
Mambo yanayoendelea nchini, take my word my dear sister,
Ndio.
Mimi nimekuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani, kuna vitu nyie mkivijua ya ukatili ambao wameshawahi kufanyiwa watu. Hivi unajua watu ambao amefungwa kimakosa tu wakakaa jela miaka 15, 20, 30, nchi hiyo ni wengi na wanatoka no fidia. Mtu amekaa jela miaka 5, miaka 4, DPP anafuta kesi, no fidia.
Maskini.
Unajua Maria, listen, ngoja nikwambie kitu kimoja my dear sister. Unajua maisha yako yakiwa disturbed, mimi nimeona tu huu mwaka mmoja ambao nimetoka Tanzania.
Ndio.
Kama ningekuwa sio hustler, unaunga juhudi man. Unaunga juhudi. Nakwambia unaunga juhudi. Unaunga kabisa jamani, mimi GODBLESS Lema, ninachagua kwa nguvu zangu zote na akili zangu zote kusema unaunga. It's not easy. It's not easy. Inahitaji courage ya hali ya juu na kila saa wewe mwenyewe ujipreach the goodness about the future of integrity and not possession every time. Kwamba let me suffer bana, even my grandchildren God will pay them. But otherwise una life becomes so difficult na kwa sababu ya sijui kama you understand me nachokisema.
Sana sana sana.
Kwa tuseme angalia mfano kesi ya mwenyekiti. Hebu niambie, unamchukua komando wa jeshi luteni,
Ndio.
alafu unamseti kumfunga kiongozi wa upinzani kisiasa, alafu unamchukua RPC Kinondoni alidi hiyo movement, alafu unamchukua DCI aje mahakamani kutengenezwa mkakati ufanikiwe kama shahidi, alafu rais anatoka public ana condemn.
Aibu sana. Ndio.
What kind of injustice? Alafu judge anayesikiliza wa kwanza anaamua according to what you want to hear, anapanda cheo. Nani ataacha kuwa mkatili ili apande cheo?
Hakuna atakubali.
Mimi Clubhouse huwa nawaambia chao hivi, nawaambia nitukane, mtukane Yusuf, mtukane Mbowe, mtukane Fatma, mtukane Maria, upande uwe mkuu wa wilaya, mtukane, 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 tukana, tukana. Okay, na tukane, tukana Fatma. Kama utakuwa mtu la, tukana Maria, tukana Fatma, tukana Lema, tukana watu wote wanapiga piga kelele against hali mbaya ya nchi, then you become something. Na wanajitahidi.
Lema, wewe unasema nini? Unasema nini? Ali Hapi kamtukana JK.
Imagine.
Wanatukana na wenyewe kupata vyeo. What are you talking about? Iwe mimi na wewe.
Tukana, we tukana tu, mtukane mzee. Tukana wazee, tukana tu, utapanda cheo. Sasa kama kutukana ni credential, unajenga culture gani? Aya, we polisi Kingai unataka kuwa nani? Unataka kuwa kwenda, unataka kuenda kwa kamishna mkuu wa jeshi la polisi. Funga Mbowe. Mwambie Mbowe hii chomoi. Mwambie Mbowe chomoi.
Yani.
Huyo unamwona kabisa. Wala uchomoi wewe Mbowe wewe. Angalia hawa vijana wote waliokuja kutoa ushahidi, lile geng la wauni wakati wa Magufuli.
Ndio.
Huyu Tito asema huyu Jumanne namjua. Yaani ukitaka kujua ni kulikuwa kuna task force mbaya. Hii ni task force ambayo watu walikimsingi ilitaka kumuua mwenyekiti Desemba baada ya uchaguzi. Hawa watu ndio wanakuja kutoa ushahidi. Yaani maana yake hawa watu mission ya kwanza ilikuwa ni uua. Tukishindwa kumuua tumfix. Kwanza mmalize kiuchumi, amemalizwa kiuchumi. Wewe niambie, mtu anavunja shamba la mtu nyumbani kwao, anavunja mradi wa over 500 million, the next day anapandishwa kuwa mkuu wa nani, kuwa mkuu wa mkoa.
Wilaya.
Polisi Polisi wote walioshiriki kwenye swala la mwenyekiti Mbowe, kuanzia yule sijui ndoo, wote wamepandishwa mainspector, wamekuwa na.
Mkoa.
Hasa kwenye nchi yenye attitude kama hiyo, nani anajenga culture ya uhalifu? Anayejenga culture ya uhalifu na culture ya kuona uhalifu ni jambo la kawaida ni mamlaka ya juu ambayo kimsingi haijatokana na uhalali wa wananchi. Ndio sababu katiba mpya itakaozaa tume huru ya uchaguzi inaweza ikatusaidia kushape nation to the next step, lakini wananchi wenyewe lazima wawe makini na wawe tayari kupiga kelele kupita kiasi.
Ukelele zina maana kubwa sana katika utawala. Kukaa kimya ni riski kubwa, na ndio maana wame control main.
Ndio.
We kwa mfano angalia mainstream media zilivyokuwa control Tanzania. Angalia mfano Mwananchi inavyoandika kesi ya Mbowe.
Sana.
We angalia, hebu niambie gazeti la Mwananchi lilivyokuwa credible na mimi nilivyokuwa namjua Bakari kwa mfano.
Mm. Ndio.
Gazeti la Mwananchi unalisoma, watakupigia tu simu, Mheshimiwa Lema, tunaambiwa wewe ni nabii. It's not an issue even to write. Halafu watakuandikia, unaona kesi ya Mbowe wanapoiandika, badala ya kuandika shahidi asema uongo mahakamani, utaona wameandika mnyukano mahakamani, mawakili kwa mawakili.
Mm.
Yaani innuendo, mnatengeneza lugha inaweza, badala tufanye crime iwe kubwa, mnatengeneza lugha inayosababishia watu wanaweza wakaenda jela miaka 30 wakafia jela.
Mm.
Yaani kwamba hakuna shauku kubwa.
Mm.
Maaskofu wote na wachungaji na mashehe wanaona hii kesi, wanaisikiliza inavyoendelea, wanaona mashahidi wanavyosema uongo.
Mm. Mm. Okay.
Yaani hii kesi mashahidi wanasema uongo mpaka unaona hivi jaji anawafungaje hao watu, hata kama ni dili.
Mhm.
Yaani hata kama ni dili, yani sasa sawa umetoa dola feki kwenye Federal Reserve ya Marekani.
Mhm.
Yaani sasa unaenda kutrade dola feki kwenye Federal Reserve ya Marekani. Usijue umeelewa?
Ndio.
Yaani hebu niambie, lakini kuna ukimya, magazeti yanaandika kwa ukimya. Yaani hata magazeti yanakuwa na innuendo, yani tafsida, minyukano ya mawakili.
Mm.
Alafu ukienda deep kwenye ile gazeti ya minyukano ya mawakili, unakuta wanaandika vile vifungu katika kifungu namba fulani akisema wakili Nation, hawaandiki zile contents za kudhalilisha watu wanaothubutu kusema uongo mbele ya mahakama.
Mhm.
Sasa kama media wame silence, yani mainstream media, ndio sababu unaona wanataka kusilence na social media. Wajua maana wanajua salama ya raia ni kelele, au na can guarantee you, hata kilichotokea Mtwara ukasikia sijui polisi wamefungwa ni kelele, na hata ikipigwa kelele kubwa sasa hivi leo nimeona Twitter ya Mdude, hata mimi kwa jinsi ninavyopajua lock up,
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
kwa jinsi ninavyopajua lock up,
Ndio.
kujinyonga lock up mtu hawezi, labda mumdanganye Samia ambaye hajawahi kwenda lock up. Maria, yule askari hajashikwa mwenyewe
Mhm. Ndio.
na hakuna lock up, yule askari hawezi kuwa lock up mwenyewe, umeelewa? Walikamatwa maaskari zaidi ya watatu wanne, sio?
Kama detention. Mm, mm. Saba.
Saba. Na Mtwara hawawezi kuwa polisi Mtwara
Mm.
hawana VIP lock, sorry, hawana VIP lock up ya kwamba kila askari akae chumba chake.
Central. Mhm.
Amejinyongaje?
Wenzake walikuwa wapi?
Wenzake walikuwa wapi? Na Mdude amesema ukweli, lock up pakikucha, ikipita muda mwingi polisi hajaingia lock up
Mhm.
dakika 15 10.
Mm.
Sasa amejinyongaje? Okay, ukitaka kujua amejinyongaje, ngoja tuone kesi itakavyoenda. Pengine huyu ndo alikuwa anatakiwa kuwa ni wanataka principal nini? Principal witness, pengine kwa kutokuwepo yeye kesi inaweza ikawa imeisha.
Ndio.
Sasa mimi niseme ya mimi niseme hivi, kelele yetu iendelee na kelele iendelee.
Na wata declare. Mhm.
Hebu ashumu hivi, fumba macho hivi, kungekuwa hakuna social media,
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
kesi ya Mbowe iendeshwe kwa mtazamo wa magazeti na mainstream media ilivyo leo, wangapi wangeamini Mbowe sio gaidi kwa propaganda ambayo ilikuwa imetengenezwa?
Ah, walikuwa wameshajipanga.
Sasa swali moja tena la pili, swali la pili, my dear sister, Mbowe ana jina,
Mm. Mhm.
Titi alifungwa na nani?
ndio.
Si alifungwa na serikali hii.
Ndio, wakasema mhaini.
Sasa nikuulize swali nani, Fatma na Maria. Huyu ni Mbowe, mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani, anawapiga watu anapigania demokrasia, anapigania haki, amepata heshima katika nchi, kwa watu wanamfuatilia kujua anaendeleaje.
Ndio.
Mtoto wa Mtwara aliyoko na Mtumbo, kijana aliyoko Kasulu, kijana anayepelekwa mahakamani Mwanza, Geita, Nyarugusu, Butundwe, Ambaye sio tu hawezi kuandika, hana mtu wa kumwekea hata baili akipata baili mahakamani.
Maskini. Mm. Ndio.
Sio tu hana mtu wa kumjua, bibi yake hawezi kupata shilingi 1,000 ya kufika mahakamani.
Mm.
Mke wake ni mama ntilie, hawezi kuacha kwenda kuuza nani kwenye gengeni kwa sababu watoto watashindwa kula. Ama baba yake ana kansa, hawezi kuja hospitali.
Mm. Ndio.
Ni wangapi na nani anawasemea? Ni lazima tupate katiba nzuri ambayo italinda haki na usalama wa kila raia regardless ni position yake.
Mm. Mm.
Hii ya Mbowe imetufungua macho kwamba
Mhm.
mi juzi nilikuwa namwambia hivi, namwambia naongea na familia yangu. Anasema mbona mkao, mbona kama una mazungumzo yako yote unachochea sana watoto wawe yani kama wewe wafuate njia zako maactivist na nini na nini na nini, si wache wachague wenyewe wanachotaka.
Mhm. Mhm.
Nikasema watachagua wanachotaka, lakini lazima wajifunze kuwa wapiga kelele wenzao wanapoonewa, ili wapigiwe kelele watakapoonewa in the future, kwa sababu according to my understanding, Afrika kinachomfanya mtu awe salama ni kelele na kelele.
Mhm. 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 Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kupiga kelele, tuendelee kuwa na wajibu huu, kuutunza vizuri, tusichoke.
Ndio. Mhm.
Msichoke kuwa hapa, hata kama siku hiyo umekuja hapa mko wewe Fatma, Mshabaha, Hilda la Salama, msichoke, msichoke. Nakwambia siku mkikaa kimya, hawa watu watakunywa damu za watu badala ya waini.
Mm.
Naomba niishie hapa.